Mengi yamefanyika na utekelezaji wa ilani, tunaambiwa kwamba Dr. Mwinyi amepitiliza kwa 184%. Pigeni makofi kwa Dr. Yaani chukulia mfano hapa ndo tunafanya riadha, tunakimbia, tunaanzia hapa kwenye kukimbia kuzunguka. Yaani Dr. Mwinyi amekimbia, amezunguka, wale wenzake wote kawazunguka tena mara ya pili, kwa sababu sasa hivi tuko mwaka wa 4 na robo, lakini utekelezaji wa ilani kashapiga kwa 184%. Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini ukiacha hapo, nataka kutoa kwa ufupi, kwa sababu hotuba hii isiwe ndefu, lazima tuzungumze mambo aliyofanya. Mwalimu Nyerere alituambia tunapambana na maadui watatu: maskini, ujinga pamoja na maradhi. Sasa Dr. Mwinyi kwa dhamira zake ya dhati kakusudia kabisa kupambana na maadui yao. Uchumi akati anaingia, uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa 1.3%, lakini sasa hivi tunapozungumza uchumi unakuwa kwa 7.5%. Pigeni makofi. Mbali na hayo, kipato cha GDP kwa maana kipato cha taifa kimeongezeka kutoka trilioni 4.2 mpaka sasa hivi ni trilioni 6.2. Pigeni makofi kwa Dr. Mwinyi. Na hii inachagizwa na nini? Inachagizwa na ukusanyaji mzuri wa mapato, matumizi mazuri ya fedha za serikali ambazo yeye anazisimamia, kuvutia wawekezaji. Tumekuwa tukimuona akizunguka akienda huko akirudi kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kuleta fedha nchini, uongezekaji wa watalii katika nchi yetu, lakini pia sambamba na kusimamia amani na utulivu. Hiyo ni kubwa kuliko yote. Ndugu zangu, sehemu yoyote kama hakuna amani na utulivu, hakuna kinachofanyika. Pigeni makofi kwa Dr. Mwinyi. Kuna mtu atasema hizo hela ziko wapi, mbona hazifiki huku? Ndugu zangu, serikali inapokusanya mapato inapeleka maendeleo chini. Kuna pensheni ya jamii, tunazijua pensheni kwa wazee wetu, si ndio? Wakati anaingia Dr. Mwinyi, wazee wetu walikuwa wanalipwa pensheni shilingi 20,000 tu. Lakini sasa hivi tunapozungumza wazee wetu wanalipwa shilingi 50,000. Pigeni makofi kwa Dr. Mwinyi. Hiyo ni sawasawa na ongezeko la 150%. Duniani hakuna. Watu hawapendi kusema tu vitu hivi, lakini hakuna nchi duniani iliongeza pato la pensheni kwa 150%. Hakuna. Nchi ambayo ilisogea kidogo ni Republic of Korea, yenyewe iliongeza kwa 20% tu, na wafuatiwa na Tunisia waliongeza kwa 84% mwaka 1999. Kwa hiyo tunapoyasema kwamba mwamba kafanya, kafanya kweli, na sisi kama vijana tuna haki ya kumsemea. Hiyo ni kwenye upande wa uchumi. Tuje kwenye ujinga, kapambana vipi na hiyo? Ndugu zangu, hapa ndo kuna maajabu. Skuli, Dr. Mwinyi kwa miaka 4 amejenga skuli 114. Katika hizo skuli zina madarasa 2773. Nani kama Dr. Mwinyi? Skuli za gorofa 35. Jamani, gorofa tunajua? Vibanda vyetu tu hivi tunatumia miaka 10, 20 kuvimaliza. Lakini mwamba miaka 4, tena ya miaka 5 haijamaliza, miaka 4 na robo kamaliza skuli 114. Angalia sasa alipokusudia kweli kupambana. Hizo skuli zenyewe ndani yake kuna maabara za kisasa, maktaba za kisasa, kuna vyoo vya kisasa, kuna laptop na vifaa vyote unavyovijua, ofisi za walimu. Sisi tulikuwa tunafanya sisi ziara, unaenda kwenye skuli, yani wanafunzi wako hapo, mwalimu anapita hapo hapo, kuna ceiling board ndio ofisi ya mwalimu mkuu na walimu wengine wanakaa pale. Lakini Dr. Mwinyi kwa kutambua hadha hiyo kaamua kutujengea magorofa, skuli nyingi, na pia kaweka ofisi za walimu. Lakini hiyo kama itoshi, skuli za mahitaji maalum. Hapa Unguja tuna skuli ile ya wapi Jendele pale, si ndio? Ya skuli ya wahitaji maalum. Lakini Pemba kule tuna Kujini, sawa. Ametumia bilioni 8.7 kuweza kujenga skuli za watu wenye mahitaji maalum. Nani kama Dr. Mwinyi? Amekusudia kwa dhati kuweza kumkwamua. Lakini wasambamba na hivyo, Amesaidia vijana kuweza kupata zile laptop kwa hamasa, zaidi ya 4,000 laptop kagawa kwa vijana wetu. Sasa hapa ndo kwenye utata. Wale wenzetu Zambarau, sisi tunawekeza kwa vijana kuwaelimisha waweze kuelewa maendeleo, waweze kuelewa kiongozi gani bora. Lakini wenzetu kuna mkutano wao mmoja niliona wamefanya kule Pemba, wakati sisi tunasajili wanachama kuingia katika kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, walipoona vijana wamevutika kutokana na kazi zinazofanywa na Dr. Mwinyi nchini, vijana wakaja wengi kwenye Chama cha Mapinduzi, wenyewe wakaitisha mkutano wao, wakaita wazee wa zamani, eti njooni muhadisie wao vijana, wazee wenu sisi tulipoteza hichi tulifanye. Hatuna muda huo vijana, sasa hivi tunajielewa, tunaona wapi mafanikio yapo, wapi kuna maendeleo, tunakimbilia maendeleo. Hatuna habari ya kusimuliwa sisi historia hizo. Na sasa hivi kwa sababu vijana wengi wamesoma, wanajua kutumia laptop, wanajua kutumia simu janja, wanaona jambo linalofanyika Pemba leo huku linaonekana. Kweli si kweli? Sasa unamdanganya vipi mtu namna hiyo? Tunamdanganya vipi mtu namna hiyo? Na kwa kudhamiria, Mheshimiwa Dr. Mwinyi ameweza kuongeza bajeti ya Wizara ya Afya kutoka bilioni 2 bilioni 264 mpaka bilioni 800, sawa sawa na ongezeko la asilimia 212. Sasa mtu huyo unaona dhamira yake kwamba ametaka watu kweli kufuta ujinga, lakini sasa impact yake inakuja vipi? Tunaona ufaulu umeongezeka. Darasa la saba ufaulu umeongezeka kwa asilimia 27. Na kidato cha nne ufaulu umeongezeka kwa asilimia zaidi ya 96. Kidato cha sita ufaulu umeongezeka kwa asilimia 99.9. Nani kama Dr. Mwinyi? Sasa hizo ni sekta ya elimu. Sasa tuje kwenye sekta ya afya, na hapa ndo kuna maajabu yake. Nilikuwa naambia mtu mmoja kwamba Dr. Mwinyi anaongeza siku za kuishi kwa Wazanzibari. Mtu akasema, oh, wewe bwana unakufuru. Ndugu zangu, ahadi ikifika kweli inafika na unaondoka. Lakini tunachokiongelea hapa, muda wako bado unakufa kwa sababu hakuna facility za kufanya uishi. Ndio anachokifanya Dr. Mwinyi, kajenga hospitali kila wilaya zaidi ya 10. Haya, tusitaje hapa, tuna Jitimai ya kwetu hapa, tuna hii nyingine Mwelapongwe, tuna Kitogani pale, tuna Chumbuni, Mbuzini, na kule Pemba kule kuna Kitogani kule Mchewani, si ndio? Kinyasini. Hizo ndio hospitali ambazo Dr. Mwinyi ameweka pesa bilioni 95.7 kawekeza katika kujenga, na hiyo ikiwemo hospitali yetu ya mkoa ya Lumumba. Tunaijua hospitali ya Lumumba pale pale, Dr. Mwinyi ameweka bilioni 29.984 pale watu wapate matibabu. Dr. Mwinyi ameweka dhamira ya kukomboa maisha ya watu, kupunguza maisha, kupunguza vifo ambavyo visivyokutarajia. Na ile hospitali, niwaambie ndugu zangu, pale inaweza kuhudumia wagonjwa 800,000 kwa wakati mmoja, wagonjwa wa kulaza 208. Nani kama Dr. Mwinyi jamani? Sambamba na hapo, mule ndani kuna vifaa tiba vya kutosha vya kisasa, vifaa vya kiuchunguzi, MRI, CT scan, ultrasound, zote ziko pale. Na pale, kwa taarifa yenu, zinafanyika pia upasuaji wa kibingwa, upasuaji wa nyonga, upasuaji, upandikizaji wa magoti, masuala ya usafishaji wa figo, zote zinafanyika pale. Nani kama Dr. Mwinyi? Jamani, mnyonge mnyengeni. Basi niwashukuru sana kwa hayo ni machache ambayo nilikuwa nataka kuzungumza kuhusiana na serikali. Kwa hiyo lazima sisi tunaposema kwamba Dr. Mwinyi ameamua kupambana na maradhi, umaskini na ujinga, tunasema kwa fact, hatupigi porojo, namba hazidanganyi. Lakini pia vifo vya mama na mtoto vimepungua kwa asilimia kubwa. Vituo vya afya kila sehemu zaidi ya 148 vituo vya msingi vya afya Dr. Mwinyi kajenga. Nani kama Dr. Mwinyi jamani? Na hapo mimi sijagusa masuala ya barabara, sijagusa masuala ya utalii, sijagusa miundombinu, yani huko kote kapiga. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema kwamba tuna kazi, Na deni kubwa la kuweza kumlipa Dr. Mwinyi tunamaanisha, ndugu zangu, bonanza hili ni kuhamasisha kurudi daftari. Kwa lazima tuzungumze. Kwa upande wetu sisi tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi ujao, mwezi Machi, tutakuwa tuna zoezi hilo. Vijana wenzangu, hatuna chochote cha kumlipa Dr. Mwinyi zaidi ya kula za mafuriko.